Yake ni mpakwa mafuta. Pembe yako lazima isimame. Wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana. Lazima pembe yako isimame, pembe yako isimame, pembe yako itukuke, pembe yako iwe na nguvu, iwaangushe watesi wa Bwana, wanaoshindana kanisa la Bwana, wanaoshindana na huduma ya Bwana, wanaoshindana na maombi yako, wanaoshindana na kanisa lako, wanaoshindana na afya yako, lazima waanguke kwa jina la Yesu. Wanaoshindana mchungaji wako, wanaoshindana na askofu wako, WASHINDANAO na Bwana leo lazima wapondwe pondwe kwa jina la Yesu. Mungu amekusudia kuisimamisha pembe ya masihi wake. Hii ni pembe imeshushwa, inaenda kusimama tena. Pembe ya huduma inaenda kusimama tena, pembe ya kanisa inaenda kusimama tena, pembe ya biashara inaenda kusimama tena. Wewe ni masihi wa Bwana, lazima pembe yako isimame. Wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, lazima Mungu ainue pembe yako, lazima Mungu ainue utawala wako. Mungu anaitumia pembe kama silaha, kama vile ng'ombe anavyopiga mtu, pembe zikikatwa uweze kupigana. Leo Mungu ataimarisha pembe zako na utapata ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi ulio imara, pokea ushindi ulio imara, pokea ushindi ulio imara, pokea ushindi ulio imara, pokea ushindi ulio imara. Mungu akuongeze, Mungu akuzidishe. Pokea ushindi ulio imara. Tumekataa kutawaliwa na pembe za wachawi.